Amani.
Pamoja na ndugu zetu mbalimbali ambao tumekutana katika sikukuu hii. Hii ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuchagua kutuleta hapa. Kuna wengine wanaumwa na kuna wengine wamekufa na wengine hawakupata bahati ya kushiriki sikukuu. Pili, sisi jamii ya viziwi, ujumbe wetu
Naam, mashindano ya Qur'ani yatafanyika tarehe 5 mwezi wa 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
sikukuu kama hizi mara nyingi huwa tunatumia msikiti huu, wote tunakutana hapa kwenye msikiti huu,
Mnaalikwa nyote, asikosekane mtu. Naam,
na hii wengine wanatoka maeneo mbalimbali
raha sio raha,
na wakalimani kutoka misikiti mbalimbali, huwa tunafikisha ujumbe waje katika kufikisha hii ujumbe.
raha sio raha. Unaona, hii ndio sikukuu imekamata. Naam, basi katika furaha hii usiwasahau wagonjwa.
Haya maneno machache, hatuna budi kumshukuru Allah na yale yote ambayo tumeelezwa tuendeleze inshallah.
Naam, na michezo itakuwepo hapa hapa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Latifa Omari, naam,
Naam, naam. Haya, haya.
kutoka katika chuo cha Haramaini,
Naam. Tufurahi leo.
Jumuiya ya Viziwi Waislamu Tanzania.
Kueleweka, usiwe vinywaji alafu mkafa sisi tushinde kueleweka.
Mimi binafsi nimepata faida nyingi sana, mojawapo
Na usiweke kusema kwamba mimi leo ndio leo nitanikoma. Hapana, usifanye hivyo.
mawaidha ambayo ametoa shekhe kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zile ibada tuendelee nazo zile, tusiache zile ibada.
Kutakuwa na mashindano ya Qur'ani
Vile vile tuendelee kuswali swala tano,
katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashindano yatafanyika tarehe 5 mwezi wa 4.
tusiwe tunaswali kwa vipindi, yani siku ya Ijumaa ama siku ya Idi kama hivi ama Ramadhani hadi Ramadhani, haitakiwi.
Kwamba kutakuwa na sanai katika maswali makuti
Lengo la ibada ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na
na hapa Garden leo kama kawaida, roboti na mchezo mwingine kadhalika pia itakuwepo. Tafadhali msiende sehemu nyingine, sehemu ndio hiyo inshallah.
vile vile muhimu tujiandae na maisha baada ya haya, ina maana kuna kifo kisha tawekwa makaburini.
Tunazima maiki mwenye fungu lake au kupoteza
Na shehe kaimiza kwa msisitizo kwamba tuendelee na ibada zile ambazo ilikuwa tunafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mambo yote ambayo ilikuwa tunafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo, tusiache.
msikitini.
Naam. Vile vile amesema tumshukuru Mwenyezi Mungu, hapa Tanzania tuna amani na tumeswali kwa amani kama hivi. Lakini kuna nchi nyinginezo muda huu tunaozungumza wapo katika vita. Kwa hiyo muhimu tuombee dua ndugu zetu, Allah wafikishie hizo dua na wapate ushindi kama nchi ya Irani na nchi nyinginezo ambazo ziko katika mapigano. Mimi nafikiri haya yanatosha inshallah. Jazakallahu khair.